Dada, na nyinyi mmefuata nini kwenye huu msitu dada? Au na nyinyi mnatoka kwa mganga?
Kwa mganga?
Kwa mganga?
He? Hebu tuachane naye huyo.
Hebu twende kabisa, mtu mwenyewe hapo umeshakasirika.
Msitu wenyewe umeshakasirika.
Sasa mimi bwana inabidi niende kule, ushaona? Sasa wewe haiwezi
Ila sasa mume wangu, huo msitu usingeenda, mimi huo msitu naujua vizuri sana.
Sasa wewe unavyoniambia mimi nisiende vipi? Kwa sababu kule tayari wawindaji wenyewe washapiga simu. Kaambiwa mnyama kashapatikana. Wewe unaniambia nisiende. Haya. Kama msitu ungekuwa na tatizo usingewala wale.
Tatizo na yeye ni mbishi sana. Sawa, nenda sasa mume wangu, lakini
Unajua kaka, siku hizi sikuelewi. Kilichokufanya siku ile ukaenda msituni ulikuwa unafuata nini? Leo nataka nijue.
Unajua dada, watu wanapenda kuniita mimi mjinga. Mbaya zaidi na wewe unapenda kuniambia mimi kichaa, sina akili. Najua kitu hicho dada, mimi kuna inaniumiza sana dada.
Ah, tayari nimeshapata picha. Kumbe ulikuwa umeenda kwenye mganga ule wa msitu. He, kaka yangu, umefika huko? Eh?
Nilijua dada tu tutasema hivyo. Wakati wewe mwenyewe ulikuwa msituni na nimegundua wewe mwenyewe umetoka kwa mganga na unataka utumalizie ukoo wote mzima.
wewe makini.
Unajua nini ipo hivi? Kama msitu ungekuwa unasumbua wale wangekuwepo kule. Unajua kuna vitu vingine tusilaumiane tu bure, umeelewa? Ukaanza kunilaumu kama mimi ikaonekana labda mimi na fosi fosi sana. Kama msitu ungekuwa na tatizo ungeanza kuwatafuna wale ndio ungeenda kunimalizia mimi. Wewe cha kufanya sikiza, mimi ngoja ni wai wai yule mnyama kwa sababu nisipomfuata itakuwa jambo.
Haya mume wangu, kuwa makini.
Haya poa sasa.
Haya.
Mimi cha hapo tu hapo.
Haya.
We, kama kuniambia hivyo, yani wewe takuja nikubamize wewe na lindola mahindi wewe. Toka kwanza humu ndani lione lijinga lijinga tu. Ndio maana ya kucheka ma mtu. Toka hapa. Jinga hili lione.
Sasa bwana unasumbua kule jamaa, mimi nawapata vipi sasa? Tena kipengele cha kwanza kuwatafuta watu tena. Si.
Shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga, shitiyunga, shitiyunga,
Shtiyonga. Shtiyonga. Shtiyonga nene.
shitiyunga, shitiyunga nene,
Shtiyonga. Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga.
shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga.
shitiyunga nene, shitiyunga.
Shtiyonga.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema za hapa? Miladi yupo?
Hayupo.
Ah. Kitu cha jambo la kuwa mnanifuatilia na dada yangu mimi sipendi.
Eti nini? Tumekufuatilia sisi. Sisi msituni tulikuwa tumefuata kuni tu, hatujafuatilia maisha ya mtu yoyote. Wewe tuvurugiane.
Hamni. Sioni mimi ninapoenda na nyinyi mpo, Ninapopita na nyinyi mpo. Mnanitafuta nini?
Wewe unaonekana umetumwa wewe.
Sioni.
Umetumwa eti? Sitaki nikuone kwangu toka, sitaki hoja zako za kijinga kijinga, muone kwanza. Umekosa pa kwenda eti? Muone kwanza.
Oya, nyinyi mpo wapi mzee? Mimi nipo msituni humu. Au wewe mnyama yenyewe mtaki kuuza babu vipi? Katikati ya msitu sasa sehemu gani? Unajua msitu nao msitu ushakuwa changamoto afu mtandao unasumbua mzee. Nielekeze basi fresh mwanangu, unajua msitu. Hebu ngoja nijaribu kuwasaka. Oya, muwe sehemu nzuri basi mwanangu, mtandao unasumbua kinoma.
Fatuma, yani ni bora nimekukuta kabisa.
Tupo.
Asante. Yaani Fatuma, leo kuna kitu kimeniuzi, kimenikera.
Kitu gani tena hicho?
Kaka yako kaja nyumbani kwangu na kusema tunamfuatilia. Yaani hicho kitu sijakipenda sana. Cha kuja nyumbani kwangu na kusema tunamfuatilia. Yaani sijapenda kabisa kuniambia mambo ya kijinga.
Umefanya la maana kuja nyumbani kuni yangu. Kwa maana hata hivyo tumegombana hapa, ametoka tumegombana na iko elekea, najua ameelekea tena kwenye msitu.
Ha? Sasa huyo Fatuma kinachotakiwa ni kumfuata huko huko. Sasa anasema tunamfuatilia. Sasa ngoja tumfuatilie sasa.
Yaani wewe umeliongea jambo liko sahihi. Subiria niweke hii mboga ndani tuende.
Fanya haraka. Twende kabisa hata mlango.
Wewe
Vipi wewe? Oya, vipi? Mbona umevaa hivyo wewe? Unanitisha? Wewe vipi wewe? Unanitisha?
nani kakwambia uje kwenye huu msitu? Sasa watu kama nyinyi ndio huwa nawataka. Wewe kuanzia leo utakuwa mtumwa wa msitu.
Yunga nene.
Shtionga nene.
Teyunga.
Shtionga nene.
Shiteyunga.
Shtionga.
Shiteyunga.
Shtionga.
Shiteyunga.
Shtionga nene.
Shiteyunga.
Nyinyi nyamazeni, nyamazeni.
Nini tena msitu?
Sitaki kuona tena kwenye huu msitu. Nimesema sitaki kuona kwenye sitaki kuona.
Odi odi.
Teyunga.
Shtionga.
Odi odi.
Teyunga.
Karibu kijana, karibu.
Asante.
Mtafuta nini kijana hapa?
Nimekuja mganga kama alivyoniambia.
Kufanya nini?
Niambia kesho niambie.
Huyu nani? Huyu nani? Wewe kweli mjinga. Wewe mjinga sana eti.
Huyu ni rafiki yangu tu.
Anatafuta nini hapa?
Nimemwambia tu anisaidie.
Una akili kweli wewe? Nilikwambia Uje peke yako. Na hii swala asili sana hili. Swala asili. Unakuja na mtu hapa, unafanya nini hapa? Ana maana gani hapa?
Ni rafiki yangu tu, nimemwomba tu anisindikize.
Una akili wewe? Una akili? Toka hapa. Toka! Toka sitaki kuona. Toka. Wewe. Unaona akili eti?
Yaani vitu vya siri wanaanza kuletana marafiki hapa.
Ah. Yaani kweli kuna mtu majinga sana.
Kweli kabisa.
Huenda haya ndio msababisha msitu umekasirika. Na huenda ndio yanachafua sana mazingira. Anachoma msitu, anakata mti. Anachimba midawa ya ajabu ajabu msituni humu. Hali ya kuwa hana hicho kipaji hajapewa na Mwenyezi Mungu.
Fatuma. Fatuma yeye tunamtafuta si huyu hapa.
Ehe. Ulikuwa wapi kaka?
Sema unaweza ukatuambia ulikuwa wapi?
Unaweza ukaniambia umetokea wapi?
Ulikuwa wapi?
Mimi dada yangu, acha niseme tu ukweli dada yangu.
Ona. Na waganga wenyewe wale pale.
Mimi dada, najua kwa harakati ambazo ninazopitia dada, watu mimi wananisema vibaya, kuna mimi maskini, sina akili. Nimeamua nitafute na mimi utajiri dada yangu. Nimeenda kwa mganga. Kweli ile siku nilienda kwa mganga na sasa hivi nimetoka kwa mganga dada yangu.
Ukosefu wa akili.
He? Wewe bado uko hapa?
Utata
Eh?
Bado hamjaondoka tu.
Mdogo wangu, tabia ya kwenda kwa waganga kutafuta mali.
Tokeni sana humu, msitu umechechamaa. Msitu haufai tena, tokeni humu.
Hiyo tabia uache.
Sawa.
Tokeni.
Nyie si nimeambia muondoke.
Lakini msitu mume wangu yumo humu kwenye msitu, naomba unipatie mume wangu msitu.
Mume wako ni naye hapa. Nakupa mume wako na muondoke sasa hivi.
Asante sana msitu kama ukinipatia mume wangu. Jamani mume wangu.
Kwani imekuwaje hapa? Eh?
Ulikuja kwenye msitu mume wangu kapotea.
Shemeji naye upo?
Shemeji tunakutafuta.
Eh? Jamani. Tuondokeni maana huu msitu sasa huu ushakuwa mtihani.
Tuondokeni huu msitu.
Sikiliza, usio upepo, ni msitu nalia. Misitu umechoka na dhambi za watu, kukata miti, kuchoma moto, kuvunja utu. Unaua wanyama bila huruma moyoni, lakini unasahau kesho ipo mikononi. Unachimba dawa, unaharibu mizizi, unadhani kimya, kumbe kuna hukumu gizani. Hii ardhi ina kumbukumbu ya kila kosa, na siku ikifika hakuna wa kukuokoa. Msitu haupendi uovu, sikia sauti yake. Ukiharibu leo, kesho itakukamate. Linda mazingira, hiyo ndiyo haki. Tusimame pamoja, Tanzania yetu baki. Hata viongozi wanasimama mstari wa mbele. Diwani Buluba, sauti yake ni kelele. Mbunge Cherehani anasema tulinde nchi. Hii ni vita ya kweli, siyo hadithi. Simama sasa, linda msitu wetu, acha uharibifu, jenga kesho yetu. Misitu ukilia, dunia italia. Chagua leo, uzima au maangamizi. Misitu haupendi uovu, sikia sauti yake. Ukiharibu leo, kesho
Bwana, mambo vipi? Nilikuwa ni Milad. Nimecheza kwenye movie ya Msitu. Nimecheza kama mme wa binti ambaye alikuwa ameenda kufuata kuni, akakutana na changamoto, lakini sikuweza kumsikiliza ambaye ni mke wangu kwa sababu kama ulivyoona, umeona. Ila sasa changamoto zaidi nilivyoingia msituni, nikaja nikageuzwa nikawa fimbo. Ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida, ikawa ni changamoto kubishana na mtoto mdogo, unajua. So tuseme kwamba alikuwa jini yule, sio jini, ni binadamu afu katoto. Kwa muda mwingine ukikajibu kiaina fulani kama vile unakatoa kwenye reli. Lakini tunashukuru Mungu kwa kufuatilia kuanzia moja mpaka hapo tumemaliza na kukaribisha kwenye movie kali kabisa inaitwa Deni la Damu. Asante sana, asante sana, karibu kazi inokuja.
Hey guys, kwa majina naitwa Rose Samuel Pesa, nimeigiza kwenye movie inayoitwa Msitu. Nimeigiza kama rafiki yake na Fatuma, kakake ndio yule alikuwa anatafuta utajiri msituni. Asanteni sana, naombeni mzidi kutufuatilia. Kuna movie kali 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 inakuja mbeleni, kwa hiyo msikose kuifuatilia hiyo movie. Asanteni sana mashabiki zetu.
Oh, aya.
新上戏啊！
Anasema kwa majina anaitwa Pesa Samuel.
新新新新新新。
Na mimi hapa naitwa Emmanuel Joseph.
啊，新上戏新新新上戏。
Anasema kwamba hii ni movie inayoitwa Msitu. Tumeimaliza.
哎，那新新上新新哈新。
Lakini kuna movie nyingine inakuja, movie kali sana.
新上戏，
Msikose kuifuatilia
新戏我哈。
kwa sababu hilo ni bonge la movie sana.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Fatuma Mabula Maeka. Jamani, nawashukuru sana kwa kuifuatilia hii movie. Jamani, kuna movie nyingine inakuja kali sana. Jamani, nawaomba muifuatilie. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Monica Samuel Pesa, nimeigiza kwenye movie inayoitwa Msitu. Nawakaribisheni sana kwenye movie inayokuja. Msikose kuifuatilia, ni movie nzuri sana.
Eyo, mambo vipi ndugu zangu? Mimi hapa mnaponiona hapa naitwa, jina langu naitwa Chapombe. Na nimecheza filamu hii ya Msitu, nimecheza kama mtu anayotafuta utajiri. Na pia nawakaribisha kwenye movie nyingine mpya inayokuja. Kwa hiyo msipange kukoswa. We mama, we baba, we dada, msipange kukoswa. Filamu ni kali sana. Kali, nikisema kali ni kali kweli. Asanteni sana kwa kutufuatilia.
Kwa majina yangu naitwa Adamu. Asanteni sana kwa movie tumemaliza, naitwa Msitu.
Kwa peku mimi nakutila
Natokezea umesimama hivi.
nitokezee tu nimesimama.
Hamna, hapana.
Sina bidi mimi nichuchumae hivi.
Yawezekana tutokeza kama umeanguka.
Jamani, mume wangu
Kwani imekuwaje hapa? Eh?
ulikuja kwenye msitu, mume wangu kapotea.
Shemeji naye upo?
Shemeji, tunakutafuta.
Eh? Jamani. Tuondokeni maana huu msitu sasa huu ushakuwa mtihani.
Tuondokeni huu msitu kabisa.
Kome kuja msituni.